والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, turejeshe tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kuweza kutuwafikia kukutana kwa mara nyingine katika darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, ikiwa tunaendelea na darsa za fiqhi katika kitabu cha Abi Shajaa Al-Asfahani, ikiwa tumefikia katika mlango unaozungumzia maudhui na masala ya atayammum, na alhamdulillah tumeeleza vya kutosha kwamba tayammum ni kitu gani. Sasa tuko katika mlango unaoelezea sababu zinazomfanya mtu awe anafaa kutayammum. Jana tulitaja kwamba wanazuoni wametofautiana katika kutaja idadi, ya sababu za atayammum. Kuna wale waliosema kwamba sababu ni saba, kuna wale waliosema kwamba sababu ni tano, kuna wale waliozungumza kwamba sababu ni tatu, lakini tukasema kwamba kwa hali yote na kwa idadi yote ambayo kwamba wameitoa wanazuoni, maksudio ni kwamba zote zinarudi katika lengo moja na zote zinarudi katika sababu moja peke yake. Tukaitaja kwamba sababu yenyewe ni kukosa maji. Unapokosa maji ndio sababu ya pekee ambayo inakufanya wewe uweze kutayamam. Tukaeleza jana kwamba kukosa maji iko sampuli mbili. Unaweza kukosa maji hisan, yani kihisia kwamba ni kweli pale mbele yako hakuna maji na umeyatafuta kwa zile sampuli ambazo kwamba ziko katika sheria za kutafutia maji kama yale na ukayakosa. Kwa hiyo hiyo ni kukosa maji hisan, yani kwamba huna maji pale mbele yako. Na sampuli ya pili ni kukosa maji ma'nan au ma'nawiyan, ama alfaqd alma'nawi, kuyakosa maji kimaana. Maana ya kuyakosa maji kimaana tulieleza jana kwamba ni unaweza ukawa maji yako mbele yako, lakini ni kama kwamba maji kama yale wewe huna. Kinamna gani? Tukaeleza kwamba unaweza ukawa maji unayo, lakini maji kama yale huwezi kuyatumia kwa asbabu tofauti tofauti. Pengine huwezi kuyatumia maji kama yale kwa ugonjwa, wewe ni mgonjwa, huwezi kutumia maji yale. Ama huwezi kutumia maji kama yale kwa mathalan kwa kuyahitajia maji kama yale kwa ajili ya kiu ya hayawani ambaye ni muhtaram. Kwa hiyo wewe unahesabiwa pamoja na kwamba maji yako mbele yako, lakini sheria inakwambia wewe ni faqidul ma, umekosa maji, walakinna faqdaka faqidun au faqdun ma'nawiyun. Kuyakosa kwako maji kama yale ni kuyakosa kimaana, kwa sababu kihisi ni kwamba maji yako mbele yako, lakini umeyakosa kimaana, na maana yenyewe ni kwamba kuna kizuizi ambacho kwamba kimekuzuilia wewe kuweza kutumia maji kama yale. Ndio wale waliotaja kwamba sababu za kutayamam ni saba, zote zile asbabu utakuta zote ni sababu za kimaana. Unaweza ukawa na maji lakini ikawa huwezi kuyatumia kwa maana moja ama nyingine katika zile ambazo kwamba zimetajwa. Jana tulitaja ile beti ya shairi ambayo kwamba inasema yasaili asbaba hilli tayammumin hiya sab'atun bisamaiha tartahu faqdun wa khawfun hajatun idlaluhu maradun yashuku jabiratun wa jirahu. Hizi ni sababu saba ambazo kwamba zinakufanya wewe ufae kutayammam au uruhusiwe kutayammam ama ujawizishiwe ama uhalalishiwe uweza kutayammam. Ashahid au ala kulli hal, tuache yale ambayo kwamba ni marefu, tushike tu yale ambayo kwamba yako katika kitabu ambacho kwamba tunaendelea nacho. Jana tulizungumzia sababu ya kwanza ni faqdul ma'i, ni kukosa maji. Idhan huyu mwenye kitabu cha Abi Shajaa au mwenye kitabu cha Al-Ghaya wa Taqrib, badali ya kutaja sababu ametaja kwamba ni shurut. Pamoja na kwa wanazuoni wametofautiana idadi ya sababu, Bali kuna wengine ambao kwamba wametofautiana katika kuzitaja au kuziita zile sababu. Wengine wamesema hizi ni sababu za tayammum, wengine wamesema kwamba hizi ni shurut za tayammum. Jana tulighafilika kutaja maana ya sababu, kama ambavyo ni kawaida yetu tunapozungumzia chochote kwanza huwa tukieleza ili tupate kufahamika. Kama tulivyoeleza maana ya sharti, tukasema maana ya sharti huwa ma yalzamu min adamihi al-adamu wala yalzamu min wujudihi alwujud. Maana ya sharti ni kitu ambacho kwamba kinalazimika wakati kinapokosekaniwa, vile vile inalazimika kukosekaniwa kile kitu ambacho kwamba kimewekewa sharti, wala hailazimiki kupatikaniwa sharti kupatikaniwa kile kitu ambacho kwamba kimewekewa sharti. Bilmithali yattadhihu almagal, kwa mifano hufahamika maneno. Kwa mfano sharti za udhu au sharti za swala, zinapokosekaniwa sharti za swala ni lazima swala ikosekaniwe, kwa sababu sharti katika sharti za swala moja ama mbili zimekosekaniwa, ina maana ni lazima swala nayo vile vile ikosekaniwe. Na hivyo hivyo katika sharti za haji, katika sharti za saumu wa hakadha. Sharti ni kitu ambacho kwamba kinapokosekaniwa basi lile jambo haliwezi kukamilika. Wala yalzamu min wujudihi alwujud, wala hailazimiki kupatikaniwa sharti kwamba ni lazima kile kitu kipatikaniwe. Tukasema ala sabil mithal, mathalan katika sharti za swala ikawa uko na udhu tayari wakati umeingia, tayari ushafanya kujistiri tupi yako, sharti zote ambazo kwamba zimetajwa katika sharti za swala uko nazo. Je, zinapopatikaniwa sharti ni lazima kusimame uswali? La, si lazima kusimama kuswali. Pengine inaweza kuwa kuna kitu kingine ambacho kwamba kimezuia usilazimishwe wewe kuswali. Inshallah tukienda mbele tutafahamu zaidi. Leo tunazungumzia kuhusu asbab. Wanatuambia kwamba al-asbabu jam'u sabab. Al-asbab ni kalima ambacho kwamba kimechukua wingi wa sababu. Waarabu wanasema sababun, sababani, asbab. Kwa hiyo wanaposema asbabu tayammum ni kwamba ni wingi wa sababu. Idhan tunalozungumzia ni sababu. Fama maana sabab? Wanatuambia kwamba asababu huwa ma yalzamu min wujudihi alwujud wa yalzamu min adamihi aladam. Sababu ni kitu ambacho kwamba kikipatikaniwa basi lazima lile jambo lipatikaniwe, na vile vile sababu ni kitu ambacho kwamba kinapokosekaniwa ni lazima lile jambo likosekaniwe. Bilmithali yattadhihu almaqal, kwa maneno au kwa mifano hufahamika maneno. Leo tutazungumzia sababu za atayammum. Sasa twasema sababu za tayammum, zinapopatikaniwa sababu za tayammum ni lazima tayammum ipatikaniwe, na zinapokosekaniwa sababu za tayammum ni lazima ikosekaniwe tayammum. Ina maana hufai kutayammum wakati unapokuwa huna sababu ya kutayammum. Mathalan, sababu ya kutayammum ni kukosa maji. Ikiwa maji unayo na hakuna kizuizi cha kuzuia wewe kutumia maji, ni lazima wewe ukose tayammum. Maana yake ni kwamba hufai kutayammum, ni lazima ufanye nini? Utawadhe. Idhan hiyo ndio maana ya sababu. Wanatuambia kwamba al-asbabu jam'u sabab, wasababu huwa ma yalzamu min adamihi al-adamu wa yalzamu min wujudihi al-wujud. Unapopatikaniwa sababu ni lazima kitu kipatikaniwe, na kunapokosekaniwa sababu ni lazima kile kitu kikosekaniwe. Kwa hiyo leo tunazungumzia sababu za tayammum. Wakati wowote unapokamilisha sababu za kutayammum ni lazima tayammum yenyewe ipatikaniwe, na wakati wowote utakapokosa sababu ya kutayammum ni lazima tayammum izuilike kwako wewe, maanake ikosekaniwe, hufai kutayammum. Na hata ukitayammum ikawa siku nzima washinda ukitayammum, maadamu sababu za kutayammum huna, itakuwa tayammum yako haikusihi, kwa sababu wewe unalazimika kufanya nini? Kutawadha. Ashahidi huyu ameabir kwa shurut, anasema kwamba wa sharaitu tayammumi khamsatu ashya. Huyu amesema kwamba shurutu zenyewe, kwanza sababu ametaja kwamba ni shurutu, kisha badala ya kuwa ni saba ama ni tatu, na yeye ametaja idadi yake kando, ni kwamba amesema sharti za kutayammum ni tano. Lakini tusisahau kwamba kwa utofauti wa mazungumzo yao, kwa utofauti wa idadi, kwa utofauti wa taabir na mantiki yao, lakini maksudio yote inarudi katika jambo moja. Wujudu al-udhri bisafarin au maradhin, anasema kwamba moja katika sharti za kutayammum ama ya kwanza katika sababu za kutayammum ni wujudu al-udhri bisababin au maradhin, ni kupatikaniwa udhuru, ni uwe na udhuru ambao kwamba umekufanya wewe ushindikane kutumia maji, Au imekufanya wewe ukose maji, udhuru wenyewe ima uwe ni safari au udhuru wenyewe uwe ni maradhi. Safari inaweza kukukosesha wewe maji kwa namna nyingine, na maradhi yanaweza kukukosesha wewe maji kwa namna nyingine. Tumesema kwamba kukosa maji ni sampuli mbili, kuna kukosa maji kihisi na kuna kukosa maji kimaana. Sasa hapa anasema ni kupatikaniwa udhuru ima kwa safari. Safari inaweza kupeleka katika kukosa maji hisan. Umetoka katika masafa ambayo kwamba umekwenda sehemu, sasa wakati wa dhuhuri umeingia, umesonga umesonga, pengine nikifika mbele huko nitapata maji. Umeenda mpaka umebakia wakati wa dhuhuri kiasi ambayo kwamba sasa wewe inakutosha wewe tu kuswali, manake dakika zilizobakia ni kiasi ya kuweza kusimamisha rakaa nne. Sasa ukisimama pale wataka kutafuta maji utawadhie, ukiangalia ni sehemu ambayo kwamba ni jangwa na kuko pakavu kabisa, hakuna maji. Kwa hiyo sasa wewe utafaa kutayamam kwa sababu umepatikaniwa udhuru. Udhuru wako ni nini? Ni safari. Safari imefanya nini? Umefika sehemu ambayo kwamba hapa hakupatikaniwi maji, kwa hiyo wewe utafaa kutayamam. Naam, huko mbele inshallah tutazungumzia masala ya kwamba kuna baadhi ya sehemu ambayo kwamba ukitayamam ni lazima uilipe baadaye swala kama ile, na kuna sehemu ambayo kwamba ukitayamam basi swala yako itatosha kwa tayammum ile ile ambayo kwamba umeifanya, kwa utofauti wa zile sehemu. Inshallah mbele mbele tutazungumzia masala haya. Au maradhi, yani ay wujudu udhrin bimaradhin, ama iwe umepatikaniwa udhuru kwa ajili ya maradhi. Mathalan kama tulivyotaja jana, maji yako mbele yako haya na ni maji ya kutosha kutawadhia na kufanyia shughuli zingine, lakini ikawa wewe huwezi kutumia maji kama yale kwa ajili ya nini? Mathalan kuna maradhi kama tulivyosema jana, kuna ugonjwa ambao kwamba daktari aliyekuwa khabir, daktari ambaye kwamba ni wa kuaminika, aliyekuwa na dini, akisema kitu anasema kitu cha kisawasawa, akwambie kwamba bwana, wewe ugonjwa wako ulionao ama hii homa ambayo kwamba uko nayo, baada ya siku mbili inshallah, kulingamana na dawa ulizotumia itakuwa imeondoka. Lakini utakapotumia maji kama haya, ile baridi ambayo kwamba utaipata, ugonjwa wako utarefuka, utaenda kupona, lakini baada ya siku 4 ama baada ya siku 5. Sheria inasema la, wewe hufai kutumia maji kwa sababu itakuongezea maradhi ambayo kwamba yatadhuru mwili wako. Na jana tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mbele kwanza kuhifadhi nafsi kabla ya kuhifadhi dini. Kwa hiyo kunapokuwa kumegongana vitu viwili, dini yatakana kufanywa na nafsi yatakana kuhifadhiwa. Unapofanya dini nafsi itaumia. Mwenyezi Mungu anasema hifadhi nafsi yako, achana na ibada, kwanza hifadhi nafsi, kwa sababu nafsi inapoangamia ibada itabakia peke yake, hakuna mwenye kuifanya. Lakini ibada inapopotea, nafsi ikihifadhika, baadaye ukiwa mzima utafanya ibada kama ile, wa hakadha. Idhan, sharti ya kwanza katika sharti tano ambazo kwamba zimetajwa na Al-Qadhi Abi Shajaa ni kwamba sharti ya kwanza ni wujudul udhri bisababin au marad, ni kupatikaniwa udhuru wa kutokuweza kutumia maji, ima kwa safari kwamba umeyakosa maji kabisa, au maradhin, ama kwa ugonjwa ambao kwamba unakuzuilia wewe kutumia maji kama yale. Jambo la pili ni dukhulu waqti sala. Huyu amechanganya baina ya shurut na asbab, pamoja na kwamba ameabir kwa shurut, yote ametaja kwamba ni shurut, lakini ndani yake kuna mambo ambayo kwamba ni shurut na ndani yake kuna mambo ambayo kwamba ni asbab. Hiyo ya kwanza tuliotaja ni sababu. Hii ya pili ambayo kwamba atataja sasa dukhulul waqti, waqti sala, kuingia wakati wa swala. Hii ni katika shurut za tayammum. Katika sharti za tayammum, ikiwa wewe ushapata asbabu za kutayammum, bado kuna mashurut. Maji umeyakosa au huwezi kutumia maji, sasa wataka kutayammum. Umeambiwa katika sharti za tayammum hufai kutayammum kabla, ni lazima wakati wa swala ufanye nini? Kuingie. Ikiwa ni udhu, waweza kutawadha hata masaa 8 usiku na ukaswali kwa udhu ule mmoja mpaka saa 8 za usiku za kesho, na hakuna shida. Na waweza kuswali kwa udhu mmoja hata miaka 10, bora tu uzuie yale mambo ambayo kwamba yanatangua udhu. Lakini ikiwa ni tayammum, sharti yake huwezi ukatayammum kwa ajili ya swala ya alasiri, ambapo sasa tuko ndani ya wakati wa adhuhuri. Ni lazima katika sharti za tayammum, unapotaka kutayammum kwa sala fulani, ni lazima wakati wa swala kama ile uwe umefanya nini? Umeingia. Idhan, moja katika sharti za kutayammum ni kuingia wakati wa swala ile ambayo kwamba wataka kuiswali ndio uifanyie tayammum. Kwa mfano, umekosa maji na hakuna maji mjini, useme sasa mimi nataka kwenda kuswali adhuhuri msikitini, Lakini sasa ni saa 4 ni saa 5, wacha nitayamam kabisa hapa nyumbani, nikiingia msikitini niingie nikiwa tohara. Wasema la, kama ni udhu waweza, lakini kama ni tayammum ni lazima kwanza wakati wa ile swala ambao kwamba utakuswali umefanya nini, umeingia. Wa talabul ma, sharti nyingine vile vile ni kuyatafuta maji. Unapokuwa umeyatafuta maji umeyakosa, sasa ndio wafaa kufanya nini? Kutayammum. Sio ukae nyumbani uko chumbani kwako. Ustadhi alisema kwamba katika sharti za tayammum ni kukosa maji. Wakati wa swala umeingia, upeleke macho kipembe kile kuona maji, macho kipembe hiki hukuona maji, macho kipembe kile, vipembe vinne katika rumu yako ya kulalia umeangalia hukuona maji. Sasa useme wacha nitafute ukuta nijipige pige nenda nikaswali. Sasa la, hiyo si dini unaofanya wewe. Dini ina mikakati yake na dini ina sharti zake. Kuyatafuta maji ni kuyatafuta zile sehemu ambazo kwamba wafaa kuyatafuta maji. Mbona ukitaka maji ya kunywa huzunguki hapo hapo chumbani useme nishakosa maji ya kunywa basi wacha nikae na kiu? Utakwenda sehemu ambayo kwamba maji ya kunywa yako ukayatafute. Kwa hiyo vile vile maji ya kutawadhia hutafutwa sehemu ambayo kwamba maji ya kutawadhia hutafutwa. Idhan wa talabul ma, unapotafuta maji ukayakosa kwa mikakati yake, ukayakosa kwa namna zake, ukaenda zile sehemu ambazo kwamba jana tulitaja lakini tutazieleza huko mbele kwa urefu. Kuna haddul ghawth na haddul qurb na haddul bu'd. Kuna masafa ya ukaribu ambao kwamba hayo ni masafa lazima uyatafute maji, nao ni takriban dhiraa 300. Kisha ikitoka hapo ukienda mbele kuna haddul qurb ambao kwamba ni naam, hiyo haddul qurb ndio sehemu ambayo kwamba ina karibu dhiraa 300. Haddul ghawth ni sehemu ambayo kwamba uko karibu na mtu pengine kwa namna ambayo ukiinua sauti yako kumwita mtu atakusikiliza. Kwa hiyo masafa ile kutoka hapo mpaka pale ambapo kwamba wafika sauti yako, hiyo ni sehemu ambayo kwamba inaitwa haddul ghawth. Haddul ghawth pale ni lazima uyatafute. Sawa umehakikisha kwamba yapo, sawa hujahakikisha kwamba yapo, ni lazima ukatafute uende ukayakose, hapo utakuwa umetafuta. Ama haddul qurb, sehemu ambayo kwamba ni ya dhiraa 300, ukiwa na wasiwasi kwamba maji yako hapo, ndio utalazimika kwamba ni lazima ukafanya nini, ukayatafute. Lakini mazada ala dhalika fa huwa haddul bu'di, ni masafa ya mbali, haufai au si lazima kwenda kuyatafuta. Inshallah masala hayo tutayafafanua kwa zaidi tutakapofika huko mbele. Idhan talabul ma ni kuyatafuta maji kwa namna zake. Unapokuwa sasa wataka kutawadha na wakati wa swala umeingia, ama wataka kuswali wakati unakaribia kuingia, ni lazima utafute maji. Ukikosa maji nyumbani kwako, nenda kwa jirani utafute maji. Ikiwa umekosa maji kwa jirani, nenda msikitini. Maanake isiwe ni sahali kwetu sisi, maadamu ustadhi amesema katika sababu za kutayamam ni kukosa maji. Unapoona tu mbele hakuna maji, wewe ndio ukatayamam. Nini? Kwa sababu hujawahi kufanya tayamam hata siku moja katika maisha yako. Sasa wataka kutayamam, hujakatazwa kutayamam, lakini ngoja ule wakati ambao kwamba sasa wewe wafaa kutayamam kuingie na ukufikie ndio utayamam. Kwa hiyo hufai kutayamam maadamu hujakosa maji, na huwezi kukosa maji maadamu hujayatafuta. Hata kama watoka Isli ama watoka Kawangware, watoka popote, maadamu wajua na kwenda Masjid Imtiaz leo kuswali dhuhuri, hufai kutayamam huko. Kwa nini watayamam? Maji yako Masjid Imtiaz, na Imtiaz ni mbali. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nafaa kutayamam? La, maadamu ukija msikitini utapata maji, hata kama umefaa kutayamam kule, hata kama ushatayamam, ukifika msikitini maji yako, tayamum yako ishabatulika. Itakuja katika yale mambo ambayo kwamba yanabatilisha tayamum ni wujudul ma, kupatikaniwa maji maadamu hujaswali na umetayamam, lakini umeona maji. Sasa tayamum yako sio kwamba eti uibatilishe, la, yenyewe ishabatilika. Maadamu umeona maji, ni lazima utawadhe kwa maji ambayo kwamba yanafaa kutawadhiwa. Inshallah leo tutakomea hapa kwa haya madogo ambayo kwamba tumezungumzia. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kila la kheri na ajalie yawe yanafahamika kwa namna ambayo kwamba ndiyo iliyokusudiwa, na Mwenyezi Mungu ajalie yawe ni kheri kwetu sisi duniani na kesho akhira. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.